Roho ya mauti imetumwa kwa siku 3 zilizopita. Hali yako ilikuwa ni mbaya sana, eh? Saidiani mic. Naonyeshwa siku 3 nyuma kabla ya leo, wewe na mume wako, eh? Kuugua ugonjwa unaofanana, eh?
Yes.
Saidiani mic.
Prophesy.
Umekuja na mume wako, eh?
Ndio.
Yuko hapa?
Eh.
Mwambie aje. Naona hatari ya magonjwa kuandama wewe na mke wako. Yaani ulianza wewe, naona ulianza wewe na baadaye shida imehamia kwa mke wako.
Ndio. Prophesy, man of God.
Sara mandesikiti.
Power.
Naona Jumapili, Jumatatu hiyo shida ikaanza. Baada ya Jumapili, Jumatatu ukaanza kuugua.
Ndio. Ndio.
Hmm?
Ndio.
Mama, naona Jumatano ukaanza kuugua.
Ndio. Ndio.
Eh?
Ndio.
Go deeper, man of God.
Jumatano. Na ugonjwa ni mmoja. Ugonjwa wa kufanana.
Ndio.
Hii ni roho kamili, eh?
Ndio.
Hii ni roho kamili. Roho ya mauti. Ha. Naonyeshwa mtoto wa kike ambaye adui alitaka kumharibu, lakini kwa sababu Mungu amemfungua, adui ameamua kugeuza kibao kwenu.
Ndio.
Kuna mtoto wa kike yuko hapa? Ni wa kwenu?
Eh. Ndio.
Eh?
Eh.
Yuko hapa?
Yuko hapa.
Mwambie aje.
Prophesy, man of God.
Ha. Today is today.
Amen.
Today is today.
Leo ni leo.
Inua mikono yako hapo hapo. Inua mikono yako hapo. Inua mikono yako hapo. Inua mikono yako, nitazame. Tazame. Hiyo roho ndani yake. Hiyo roho ya uharibifu. Come out now. Toka chia. Toka chia. Out now. Come out. Hiyo roho ya uharibifu. Come out. Wewe ni nani sasa? Unaona hii shida? Unaweza ukachukulia tu ni kawaida. Mtoto ni mzima, namuona kabisa. Kuna wakati naona hata nawapikia chakula mnashindwa kula.
Ndio.
Eh?
Ni kweli.
Tuma.
Yes.
Yaani mnamwambia tunatamani kula chakula hiki, lakini akipika hamli.
Ni kweli. Ndio, ni kweli.
Eh? Eh?
Ni kweli.
Unataka kunifuata? Unataka kunionyesha? Eh? Unataka kunionyesha? Unataka kunionyesha nini? Haya, ngoja na mimi nikuonyeshe. Are you ready? Ngoja na mimi nimuonyeshe. Mama, inua mikono nikuponye. Huo ugonjwa sio ugonjwa wa vidonge. Umekunywa vidonge, umemaliza dozi, umepona.
Ndio. Nimemaliza. Hapana.
Pokea uponyaji leo. The mighty name of Jesus. Kila roho ya udhaifu ndani yake. Out now in the mighty name of Jesus. Baba, ninakushukuru kwa uponyaji juu ya familia hii. Kila roho ya uharibifu ndani yao ninaiondoa kwa damu ya mwana kondoo, ninawatakasa, ninaweka huru kuanzia sasa.